Gavana wa Kiambu Bwana Ferdinand Waititu anasema kwamba tayari ameshachoka kuamshwa asubuhi, kuhesabiwa tena mchana, kwa sababu nasikia huu pale gerezani watu wanahesabiwa wakati wowote. Kwa hiyo anasema tayari imemchokesha. Saa 9 usiku wakati usingizi inaingia, unaona ile usingizi mtamu unaingia, unaambiwa amkeni, ni wakati wa kuhesabiwa. Na ni kila siku ikifika mchana pia watu wanahesabiwa.
Yes.
Alafu anasema one thing he has learned, wacha nikusomee vile ameandika.
Yes.
The minute you get inside here, yani pale kwa jela, you realize that you are alone.
Yes. Yeah. Mm.
You realize the people you thought were your real friends are just acquaintances.
Mm. Mm.
Yani ameanza kuregret na hajamaliza hata mwezi moja gerezani na amefungwa miaka 12.
Mm. Where?
We Bwana Waititu, wakati ulikuwa inadaiwa unapora, ulikuwa unafikiria mambo yote.
Where? Where?
Anyway, ni habari ambayo imemulikwa kwenye gazeti la Daily Nation, mahojiano na Bwana Waititu ambaye yuko gerezani kwa uporaji wa pesa za kaunti pale, msikilizaji.
Gidi, eri uwe maskini but una freedom. Gidi, ukishaingia korokoroni, your life changes completely.
Immediately.
Yani unashangaa hii ndio.
Especially kama ulikuwa mtu mashuhuri ambaye ako na bodyguards, mtu ambaye analindwa, mtu ambaye anaangaziwa pale.
Yes. Yes.
Hiyo yote inaisha, unakuwa raia wa kawaida.
Unajua sasa uko free kama saa hii. Tunaweza decide tunaenda Boiro baada ya hapa. Tunaenda kula sijui Bama. Saa hii unapangiwa matime ya kula, matime ya kuamka, kile kuhesabiwa na unaitwa majina yote.
Na kuhesabiwa.
Alafu najua wale wafungwa pia wanakujua. Baba yao vipi?
Father of theirs.
Ai, my friend.